Ulichonacho ndio kikakutengeneza wewe kuwa MVP, lakini ukaja kwenye kikosi ambacho chenyewe ndo kinakutegemea wewe, unakwama. Kwa hiyo aina ya usajili tunaofanya strikers, mimi sidhani kwamba atakuja kutusaidia huyu nani anaitwa Ateba.
Iteba.
Iteba, kwa sababu hata timu aliyopo hajaisaidia. Simba tunafanya usajili wa shirikisho, wachezaji ambao watatufikisha sehemu moja kubwa na ya mbali kidogo, angalau hata nusu finali, robo finali. Lakini aina ya striker tunaenda kumsajili alikotoka hajawahi kufunga klabu bingwa wala shirikisho. Haya, unakuja kwenye timu kwenye ligi sijui miezi kadhaa, sijui sita, nusu msimu ana goli moja, mechi 23 ana goli tatu. So aina mchezaji wa kutoa sidhani kabisa.
Ndio. MCHOME bwana, Young Africans kwenye bingwa wa ngao ya jamii msimu 2024 2025, tofauti na msimu ambao ulimalizika nyinyi mkifanikiwa kutwaa ule. Ndio kusema wameanza mapema sasa hivi kukusanya mataji, manake katika kila shindano au mechi ambayo wameshindania kuna kikombe. Young Africans mwanzo wa msimu huu wameonyesha dalili njema, wakialikwa mechi maalum dhidi ya Kaizer Chiefs wamechukua kikombe cha Toyota ambacho kilikuwepo siku ile ya kushindaniwa, lakini ngao ya jamii wakimfunga Simba Sports Club, wakimfunga Azam FC ambao wao tunasema ni washindani wake katika nanio. Msimu huu kwa namna ambavyo umeangalia wapo katika kiwango bora sana Young Africans.
Unajua Yanga watu kwenye ile mikutano yao mikuu waga hawafuatilii. Ila kama ungekuwa unamfuatilia Yanga kwenye mkutano mkuu, mimi nadhani Saadedi watu wasingekuwa wanaumiza kichwa na Yanga tena. Yanga miongoni mwa target alizoziweka msimu huu kurejesha makombe Ngao ya Jamii, CRDB Confederation Cup na NBC. Makombe haya yasome kabatini.
Matatu.
Lengo la kwanza. Lengo la pili ni kumpiga Simba goli 10. Unanielewa? Na tulivyokutana nao kwenye Ngao ya Jamii walionyesha hiyo hali ya kutupiga goli 10. Sema refa akaingilia kati, mambo yalikuwa mengi, mpira ikaonekana tumefunga goli moja. Fresh fresh mambo yakaenda. Ushanisoma. Lakini target yao nyingine ni nusu finali klabu bingwa Ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na ukiangalia performance yao, aina ya uwekezaji waliofanya, unaona kweli hii ni timu yenye malengo ya kutoboa. Na I swear to God, hakuna klabu ambayo inaweza ikaenda kwa Yanga ikavimba kwamba mimi na uwezo wa kumpasua. Hamna. Hamna. Hizi timu zetu bado
Hata
nazungumzia ligi ya ndani bro. Ligi ya ndani hakuna klabu ambayo ina uwezo wa kwenda kupambana na Yanga ikasema tayari ina uwezo wa kufanyaje, wa kumfunga. Ahli ni timu kubwa barani Afrika, ni bingwa mtetezi, ni mzoefu na ni mkongwe na ni bora kuliko Yanga. Yaani Ahli ni mkongwe, ni bora kwa sababu anamzidi Yanga kila kitu. Panapo reality tuseme Ahli anamzidi Yanga kila kitu.
Mpaka dhambi.
Hadi dhambi, hadi fitina na yani kila kitu. Yani mafanikio, wachezaji wenye wa bei kubwa, kikosi bora, cha thamani, ligi bora, kila kitu anamzidi. Kwa hiyo unapokutana na timu kama huyo, Yanga lazima atamheshimu, ingawa ana uwezo wa kupambana naye na akafanyaje, akamfunga. Ushanisoma. Lakini Ahli akifungwa na Yanga, sio kwamba Yanga atakuwa amemzidi Ahli. Ahli ni bora kuliko Yanga kwenye kila kitu. Kwa hiyo in Africa Yanga anajitafuta nusu finali.
Simba, baadhi ya mashabiki wa Simba jana kulikuwa na mjadala tulikuwa station, wanasema kwamba baadhi kwa namna ambavyo performance wachezaji wa Yanga wanavyokimbia kina Pacome kina Max kwamba wanashutumiwa labda, au Simba wenyewe wanaangalia haiwezekani mtu akawa fiti dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Wao hawaamini kama kuna mwanadamu ambaye anaweza kukimbia. Hivyo wakahusisha kwamba bwana wanatumia labda zile dawa za kuongeza nguvu. Lakini pia cha pili ni ile mjadala ambao Kisugu alisema kwamba yeye akubaliane na labda mdhamini au Young Africans GSM kudhamini baadhi ya timu nyingine, timu sita katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wewe Mchome, nini mawazo yako au maoni yako katika haya mambo mawili?
Cha kwanza unajua swala la upepo kukata au Yanga kuwa strong. Hili swala lijaanzia Simba, walianza na nani Belouizdad walilalamika, CAF ikaleta vipimo, ikaonekana Yanga anatumia nguvu zake za asili. Belouizdad alimfunga Yanga goli 3 na bado akalalamika kwamba haiwezekani timu haichoki. Unajua Yanga, mimi Yanga ninavyowafahamu kwenye usajili wao wanaangalia vitu vingi. Kwanza wanavyoenda kufanya vipimo vya mchezaji wanapima vitu vingi, utimamu wa mwili na akili, psychology, wanapima vitu vingi sana. Ushanielewa? Hiyo moja. Mbili, Yanga wana walimu wazuri wa mazoezi.
Wale makocha wa mazoezi wako vizuri.
Fitness zao ziko juu sana.
Fitness level. Kuna mwana Yanga mmoja alinipenyezea za ndani akanambia sisi Yanga tunafanya mazoezi magumu kuliko mechi. Alinipaga hizo za ndani huyo mtu. Ingawa kumtaja sio vizuri, lakini ukifuatilia reality uwanjani Yanga ana perform, ana mazoezi magumu kuliko mechi, na wakiwa gym unaona kabisa hawa watu wako serious gym. Unajua unaweza kukutana Simba tuko gym, unakutana watu wanacheza cheza, mtu picha za gym zinapigwa, mtu hana taa jasho. Picha za gym zinapigwa, mtu hana jasho, hata toni la jasho hana. Wachezaji wanaonyesha wameloa jasho ni Che Malone. Mwangalie Che Malone hayuko fiti uwanjani.
Yuko fit.
Umeelewa? Picha za Che Malone akiwa gym muda wote jezi imeloa. Lakini wengine kulala ikawa wako saluni wampaga makeup. Tafsiri yake nini? Wanafanya mazoezi mepesi. Yanga wana mazoezi magumu. Na katika vitu ambavyo nahisi sina uhakika unavisaini kwenye mkataba ni swala la mazoezi. Naamini kabisa utakuwa
Bwana, lazima upige mazoezi ya nguvu.
Na nadhani katika ule mkataba, unajua mkataba wa Yanga una makaratasi mengi. Nimeona kiharaka haraka una makaratasi kama 8 au 9 ya Chama alikuwa na nani yale ameyashika. Makaratasi mengi. Wewe fikiri yale yote ni kama condition za mchezaji si karatasi kamoja. Sasa yale makaratasi mengine ni ya nini? Kuna vitu vingi unasaini. Kwa hiyo ukienda Yanga lazima strong. Yanga wanafanya mazoezi jamani. Hizi slogan za watu ambao walofeli, unachukua mchezaji kwenye timu amefeli, unataka umfanyie strong hawezi. Ndio maana Ayubu Lakred katoka huko kapewa mazoezi kidogo chali. Hajazoea maisha yale. Kwa hiyo wale ni watoto soft soft, tunasajili wachezaji soft so strong. So wachezaji bora. Sisi tunasajili wachezaji wazuri. Mchezaji mwenye statistic nzuri. So bora wewe. Kwa hiyo in case of Yanga kuwa strong ni mazoezi wanayoyafanya, na nadhani TFF ifikie moment ya watu wanaotengeneza ajenda za kuichafua ligi ya Tanzania wachukuliwe hatua. Kwa sababu unavyoenda kusema wachezaji fulani wanatumia dawa za kustimulate misuli, dawa za kuongeza nguvu, si ndio? Hali ikiwa ukiombwa approve hauna, unawachafua. Huo sio utani, kwa sababu hapo unaenda kuigusa hadi bodi ya ligi kwamba imeshindwa kuwadhibiti, imeshindwa kudhibiti matumizi ya dawa za nguvu. Wakati ni vitu katika mpira wa Tanzania.
Hapo unashutumu watu.
Hapo unashutumu watu wengi. Unaingiza hadi bodi ya ligi TFF kwamba watu wanatumia dawa. Yaani unachafua ligi nzima, taasisi. Who are you by the way? Ukiangaliwa elimu yako darasa la 7, darasa la 4 la zamani, hata dawa zinaitwaje ukiulizwa jina lake uzijui. Wanaosema hivyo waulize hizo dawa zinaitwaje. Hawajui. Hawajui jina hizo dawa, hawazijui. Dawa za kuongeza nguvu misuli zinaitwaje? Mnazijua wenyewe makolo.
Hawazijui.
Hawajui.
Na hii hapa ya kusema kwamba mtu kudhamini GSM, kudhamini baadhi ya timu hizi katika inaonekana kama wao hawana imani nayo. Unadhani ni kwa nini?
Mimi nadhani hili swala Almas Kasongo alishalitolea ufafanuzi, akasema kikatiba sio kosa, ni ruksa kabisa. Hata huko Ulaya wanapochukulia mifano, sidhani kama kuna katiba inamzuia mtu, ni ruksa kabisa. Unajua timu ziko ngapi? Ziko chache sana NBC 15.
16.
16 eh? Lakini unaona mechi 30. Ligi inafungwa na michezo 30. Ni 15 bwana, si mbili mbili home and away.
16. Kwa hiyo 16 pale wewe mwenyewe huwezi kucheza wewe.
16.
Okay, 16. Kwa hiyo mimi naamini kitu kimoja, sawa? GSM amefadhili 6. Katiba sinamruhusu Mo kwenda kufadhili. Si yoyote. Mo amekuja kwenye mpira wa Tanzania kujitangaza na kutangaza bidhaa zake. Mo anashindwa nini? Kwa nini mashabiki wa Simba tusiungane kumfuata Mo? Tukamwambia Mo, kuna timu zimebaki. Ukitoa Simba na Yanga, si ndio, na Azam, timu tatu zinabaki timu kama 10 hivi. GSM amechukua 6, timu kama 8 hivi, si ndio? Zimebaki. Kuna shida gani? Wewe Mo ukienda kuchukua hizo 8. Yanga amemfadhili Ihefu. Ihefu si ndio timu inaongoza kumfunga Yanga? Mimi nadhani kufadhili timu sio kipingamizi wala sio kipaumbele. GSM pale anaenda kutangaza biashara zake na yeye kuja akaja kujitangaza. Kwani Mo kabla hajaingia Simba nani alikuwa anamjua? Mimi nilikuwa simjui Mo. Ingawa Melty Group nilikuwa naijua kwa sababu mzee wangu alikuwa anafanya kazi pale, lakini Mo nilikuwa simjui. Ushanisoma. Baada ya kuingia Simba kujitangaza ndo watu wakamjua. Na aina ya Mo matangazo anayofanya kwenye jezi ya Simba na kuitangaza ni mengi. Mo Anatangaza matangazo mengi kwenye jezi anaitawala hii. Kola. Mo Sport.
Sasa hii si moja.
Haya, Mo Kola.
Eh.
Mo Sport.
Eh.
Kuna hii Mo. Hii Mo gani? Nisomee.
Imeandikwa tu Mo.
Mo ya tatu tunamtangaza hii tangazo. Au sio tangazo?
Tangazo. Hii nadhani sabuni.
Haya, Mo hii.
Eh.
Matangazo mangapi? Manne.
Eh.
Ukiacha angeamua kutangaza Mo moja hapa. Hizi Mo tatu akapeleka kwenye timu tatu, alikuwa na hasara. Singewezekana.
Eh.
Sasa kwa usimlaumu GSM, ni Mo mwenyewe. Na GSM kama ingempendeza, yeye anatangaza biashara. Aje aifadhili na Simba.
Unadhani inawezekana kudhamini Simba na Yanga?
Why not? Why not? Si biashara. Aje aifadhili na Simba. Azam amekufa chuma 4. Amefadhiliwa na Mo na nani na GSM.
Hapana.
Uwekezaji, yani mashabiki wa Simba angaikeni, tuangaikeni, tupambaneni na usajili. Bro, GSM zile timu anazozifunga ni kwa ubora. Yanga timu anazozifunga ni kwa ubora. Kama huna timu bora au usajili vizuri, utahangaika na uwekezaji wa watu mpaka lini?
Kama alivyoipiga Kaizer vile.
Kaipasua. Sio akaipasua. Yanga sasa hivi ana timu. Simba sisi wenyewe alikuwa ametupasua za kutosha. Sema risasi kasema ya nini? Kumzalilisha. Ya nini? Mimi nitajitahidi, tapambana nanyi.
Nini?
Sasa tapambana na Yanga. Yaani pale ilikuwa ni Yanga vs Risasi. Timu ilikuwa hamna nyingine pale. Ile mechi ya ufunguzi wa ligi ilikuwa ni Yanga vs Risasi. Yanga vs Risasi ndio kwa anacheza mle uwanjani. Weka hapa, we utapiga gadi, tulia, we tulia. Risasi alikuwa anapambana na Yanga, sio Yanga alikuwa anapambana na Simba. Angekuwa pambani na Yanga, alikuwa anapambana timu zote mbili. Mnara ungesimama.
Alafu siku ile bwana nilikuona uwanjani siku ya dabi, lakini baada ya mchezo hatukufanikiwa kukuona bwana Mchome.
Mimi ni mtu wa kumaintain status yangu. Mimi na maintain bro. Alafu mimi sio aina ya mtu ambaye